Muslim akhul muslim, kundi lilo jema. Almuslim akhul muslim, kundi la usalama. Almuslim akhul muslim, kundi lilo jema. Almuslim akhul muslim, kundi la usalama. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Almuslim akhul muslim, kundi lilo njema. Almuslim akhul muslim, kundi la
Natoa shukrani zaidi kwa wale ambao walioandaa hafla hii. Nafikiri ni jambo muhimu sana mashehe wameyazungumza. Namshukuru pia shehe kwa kuweza kutanguliza na dua yake nzuri aliyotuombea hapa. La muhimu sijui nitasema nini. Nimemuuliza shehe kwa sababu leo Dr. Sudi akisimama anakuwa yuko na picha mbalimbali. Anajulikana kama daktari, pia ana mambo mengine yameingia ingia ya kiuongozi. Sana nashindwa nitasema kama nani. Lakini niko daktari. Kama daktari nazidi kushukuru kwa sababu afya ni kitu muhimu sana, na nitazidi kutoa tu pongezi kwa sababu watu kama wameshinda siku nzima wameswaumu, wakijaliwa kupata fursa ya kula inakuwa ni bora zaidi. Lakini pia katika angalisho, katika meza zetu nimeona kuna mambo ambayo tuko tunapambana pambana nayo yapunguke, lakini naona wameyatia mengi sana. Tujaribu kabisa, kiongozi iko wapi? Punguza mambo ya sukari sukari sana hapa, kwa sababu baadaye tutuletea shida. Nimeona Gang Khalid amechukua mawili, afadhali unatia udogo tu, inakuwa sio nzuri. Mengine ni kuzidi kwa kumbusheni, kwa sababu afya bora ni haki yenu na pia ni kitu kitatusaidia kwenda nacho katika maisha yetu na kufanya mengi zaidi ya muhimu kama kweli afya ni njema. Tukiweza kuiharibu kama raia itatusumbua na inakuwa inatugharimu pesa nyingi, huku wengi hatukuweza kulimbikiza pesa za kuweza kujitibisha. Jambo lingine labda nitakushukuruni nyote kwa sapoti zenu, kwa mapenzi yenu, kwa dua zenu. Kila mwenye akili ameyaona na kila mwenye roho safi amewaoneni. Allah tu atakulipeni. Mliyatenda ya kheri katika siku ya Arafa na Allah anajua yaliyomo moyoni mwenu. Insha Allah atakulipeni kadri na juhudi mlizozifanya. Kwa ufupi tu tunatoa shukrani zaidi na tuko tayari kuwasapoti ndugu zetu katika mambo kama haya. Kawaida tukiitwa sehemu kama hizi, ukizungumza mara nyingi unaombaga ile kawa ile ya mwisho ile ili mtu aweze akaifunika zaidi. Nafikiri kabla ya kutoka nitamuomba kiongozi ataniletea ile kawa na mimi niweze kuifunika iweze kuongezea nguvu kidogo katika yale ambayo nilikuwa nayafanya inshallah. Kwa ufupi ni hayo mashehe zangu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu. Allah akutakieni kila la kheri na pia nakutakieni Idi Mubarak na afya njema katika maisha yenu pia, na insha Allah labda siku za mbele itakuwa siku zetu za kufurahi zaidi inshallah. Asalamu alaykum.
Na siku ya Kiyama wakutane na jazaa hii kubwa ya matendo mazuri kama haya. Ni ya kuonea wivu kwa kweli. Allah wazidishie, na sote tutazidi kuwasapoti kwa ajili ya Allah. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa madaktari, waheshimiwa wazee wangu wapendwa, waheshimiwa mama zangu, dada zangu, natanguliza kwenu maamkizi yenye baraka, maamkizi ya watu wa imani, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kweli tunatambua uwepo wenu Na nitapenda nianze kuyazungumza kwa niaba ya wenzangu wana Al Muslim Akhul Muslim kama kiongozi, kwa kusema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalilan. Maneno yako moyoni na ulimi unazungumza kile ambacho moyo uliobeba. Kwa kweli tumefurahi sana sana kwa ujio wenu. Tumefurahi sana kwa kuitika mwaliko huyu. Furaha ambayo tuliyokuwa nayo tukisema tunaidhihirisha hapa kwa kweli hatuwezi tukamaliza. Lakini kwa ujio wenu tumefurahi sana. Napenda nitoe shukurani za dhati wageni wetu wote waliohudhuria, nikianza na Sheikh wangu mpendwa Sheikh Fadhil pamoja na timu yake nzima na sisi. Kadhalika dokta wangu mpendwa ambaye ni Dr. Sudi pamoja na timu yake nzima, ambaye nikiona timu TV pamoja, nikitoa shukurani za dhati kwa wazazi wote ambao wanapatikana, wazazi ambao ni wanakundi wana Al Muslim Akhul Muslim. Vile vile nitoe shukurani za dhati kwa makundi ambayo yaliohudhuria hapa yote, nikianza na kundi la dada yangu mpendwa ambaye ni dada Amina pamoja na timu yake nzima. Kwa kweli Allah kulipeni kila la khair kwa ujio wenu na pia. Pamoja nitoe shukrani za dhati kwa kundi lingine ambaye ni Smart Lady. Kwa kweli na mwe Allah kulipeni kila la khairi, bila kuisahau Madrasatu Istiqama ambaye kwa kweli Allah kulipeni khairi na nyinyi. Nimefurahi sana kwa ujio wenu. Hata kama kuna mmoja ambaye sikumuona, lakini na imani kuna dharura imetokea, ambaye ni Sheikh wetu mpendwa mwalimu tena ambaye ni Sheikh Kanjali, nadhani alikuwa na udhuru. Kwa kweli tutoe shukrani za dhati kwa wageni wote wote waliohudhuria hapa, wazazi, hatuna la kuwalipa, lakini Allah atakulipeni. Na pindi mtasikia tumewaitisha kwa mara nyingine katika mwaliko aina yoyote, maana tuna harakati nyingi sana. Kuna hizi, kuna zingine za kongamano tunafanyaga, kuna harakati za kwenda hospitalini. Masheikh zangu alizungumza hapa, Sheikh wangu ambaye ni Sheikh Khalid alizungumza, tuna mengi ya kuyafanya. Kwa kweli mtushike mkono na support iliyokuwa kubwa. Pia nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao walitoa shirikiano na support kubwa kusimama hili jambo, ambaye nikianza na familia ambaye ni ya Mzee Medi, ambaye pamoja na Mama Madu kishirikiana pamoja na watoto wao ambaye ikiwemo sasa nikasema dadangu mpendwa Amina, kwa ushirikiano wao na support kubwa waliofanya, na wale wote ambao walitoa ushirikiano wakubwa kwa wadogo, kwa kweli nasi tunawashukuru sana. Jinsi mlivyokuja hapa, Allah kurudisheni salama, na wale ambao ni wagonjwa Allah wape shifa. Hatuna mengi ya kuzungumza, labda tu nitapenda nimalizie kwa kusema alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni binadamu, maandalizi mliyoona haya yote hapa ni ya kibinadamu. Kwa yale mapungufu mtakayoyaona ambayo mliyaona kwetu, kwa kweli kwa heshima zenu tunaomba mtusamehe.
Wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.